Kituo cha afya kipya hapa Kiongwe kikamilike kwa wakati ili huduma zianze kutolewa. Na jana na juzi nilikuwa Chongoleani na Mabokweni. Nimekataa ombi la kujenga vituo vya afya kule. Kule tutakachofanya, tutajenga zahanati na kuzihakikisha zinatoa huduma muhimu. Tunataka rufaa zote za Mabokweni, za Chongoleani, za Kiomoni na Mzizima kwa kata hizi nne ziletwe hapa Kiongwe. Kwa hichi mkurugenzi, kwetu sisi hichi ni kituo cha afya kinatakiwa kiwe kikubwa, yaani ikiwezekana kama ifananie na hospitali. Na mimi nataka kuahidi endapo tutaanza shughuli, maana yake tutaweka pia jengo la x-ray, jengo la mionzi, ili tuweke pia huduma zile za mionzi. Kwa hamna mtu haja tukapunguza ule msongamano Ngamiani. Lakini amesema vizuri mkurugenzi, mtu atoke hapa aende mpaka Masiwani ni mbali. Kwa hiyo tungependa huduma za afya ukanda huu, tarafa hii ya Chumbageni, zipatikane katika kituo cha afya kipya Kiongwe. Kwa hiyo kubwa, mkurugenzi, nashukuru umeahidi kwamba mtahakikisha hili jengo la theater, kwa sababu OPD tayari, jengo la mama na mtoto RCH tayari, wodi za kulaza wagonjwa tayari. Kwa hiyo sasa ni kuomba watumishi wapya, na mimi ningetamani tuitreat kama kituo cha afya kipya kusudi tuweke mgao wa watumishi wapya, ile zahanati yetu iendelee pale huduma ndogo ndogo, kwa sababu tusitake kila mtu aje hapa. Baadaye tunaweza tukapima, lakini kwangu mimi sioni shida, kwa sababu una zahanati ngapi? Moja. Haiwezekani kata nzima isiwe na zahanati hata moja, ikawa na kituo cha afya kimoja. Kwa hiyo tukubaliane hapa, kwa kata yetu ya Mzizima tutakuwa na zahanati mbili, zahanati ya Mafuriko na zahanati ya Mleni.
Mzizima. Mleni.
Umeona hawa wawili wataleta hapa pamoja na zahanati ya Chongoleani, Ndaoya, Mabokweni, Kibafuta, Mpirani, Kiomoni na Pande.
Chongoleani Mabokweni. Kiomoni.
Kwa hiyo ina maana Pande kidogo hata iko nyuma eh? But it's not far. Sasa kwa hayo ndio maelekezo yangu, kikamilike haraka tuanze kutoa huduma. Na mimi kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tutaongeza fedha kwa ajili ya kujenga majengo, jengo la mionzi ili tuweze kuweka x-ray mashine na vipimo vingine, tuweke wodi ya wanaume, maana hii ni wodi moja, itaweza kuwa ya wanaume au ya wanawake, lakini lazima pia tuwe na wodi ya watoto. Kwa angalau tunahitaji kuongeza majengo matatu, jengo la mionzi, wodi ya hii mimi nishasema wanawake, hiyo itakayojengwa itakuwa wanaume. Wodi ya wanawake pamoja na wodi ya watoto. Kwa hiyo mkurugenzi, haya ndio maelekezo yangu. Mimi nitatafuta hela, lakini nyie basi kamilisheni hili liishi. Alafu mimi